Nataka kutoa mfano mmoja. Nani amepata kuona mzigo wa kuni?
Mzigo wa kuni aliyepata kuuona pamoja.
Mzigo wa kuni ambao umefungwa kamba pamoja. Mzigo wa kuni uliofungwa pamoja ukiuangalia kuna sehemu ziko wazi. Lakini mzigo wa mbao zilizopigwa randa ukifungwa pamoja zimeambatana toka mwanzo mpaka mwisho. Ndio tofauti ya watu waliookoka na ambao hawajaokoka.
Na Wakristo.
Sisi ni mbao bana.
Na huwezi kuwa Mkristo kama hujaokoka. Hiyo tukubaliane. Ukiwa mtu wa Kristo lazima uwe umeokoka ndio uwe wa Kristo. Sawa? Kwa hiyo ukiwa Mkristo ni kwamba umeokoka. Kwa hiyo tusitofautishe hapo.
Hebu tu
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mise. Kwa hiyo lile swala la kwamba watu wameoana, wameingia kanisani, hawajaokoka, walibatizwa tu, mzigo wa kuni.
mzigo wa kuni.
Kuna mahali kuni zinakutana, lakini kuna matundu mengi sana mle ndani. Na ndio maana katika ndoa kama mkikaa vizuri mnaweza mkatakasa, mkakaa vizuri, mkawa mzigo wa mbao.
Kuni hoye.
Kwa sababu anaweza mmoja akawa mbao, mmoja akawa kuni. Sawa? Sasa huyu mbao lazima kama huyu kama amempenda kweli huyu kuni, lazima akazane, ahakikishe amtengeneze.
Atamnyoosha.
Ndio maana Yesu akasema kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa akalifia, ndivyo vile mume alivyo kwa mkewe.
Atamnyoosha.
Kwamba inafika wakati pengine mke hajajua haya, lakini wewe ndio umempenda, umemuoa huyu, basi ni kazi yako wewe. Ndio wakili huo unaozungumza kwamba umepewa huyu mtoto wa watu huyu, mtengeneze awe mbao.
Nyoshe.
Sasa katika hilo pia nataka niulize swali katika mzigo wa kuni na mzigo wa mbao. Maandiko tunamfahamu Suleiman, Mfalme Suleiman alikuwa katika kundi la mbao ama katika kuni?
Yule alikuwa mchanga yani.
Kwa hiyo Suleiman hakufanyika kwa mwili mmoja.
Suleiman alianza vizuri, akavuruga. Bahati mbaya huko kwenye Biblia hatuambii mwisho wake, lakini tunaamini alitubu baadaye. Alianza vizuri, alikuwa kipenzi cha Mungu mpaka akampa vyote vile, lakini katika hiyo hicho hicho shetani akampiga bao
Umesema akampa vyote vile pamoja na wale wakeze wale 1000.
kabisa kabisa.
Sasa yule alikuwa mwili mmoja.
Kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu kimoja. Mungu, wana wa Israeli walipotaka kuwa na mfalme, Mungu aliwaambia, miaka yote hiyo mimi nimekuwa mfalme wenu na nimekuwa nikiwaletea waamuzi ambao walikuwa wanawaamulia mambo yenu, lakini kwa sababu nyinyi hamtaki, mnataka kuwa kama wale wengi wa makabila wenzetu wale tunaopakana nao, na sisi tuwe na mfalme. Niwaambie, tabia ya mfalme, atawaoa watoto wake binti zenu, atachukua vijana wenu atawaweka kwenye, atawapeleka kwenye vita, atachukua ardhi yenu atafanya kwake.
Atawanyoosha.
Hiyo ndio wanasemaje kawaida ya ulimwengu huu.
Yes.
Mnakubaliana nalo hilo, lakini maisha yenu yatakuwa magumu kwa sababu mnataka kujilinganisha na wale wengine ambao hawanijui mimi.
Sasa mzee, baba mtumishi, nilikuwa nataka kusema jambo moja hapo kwenye hilo. Kwa maana hiyo sasa, chochote utakachokifanya, mimi natoka jasho, niko kwenye kuni au niko kwenye mbao, japo ya kwangu ni mbao, naleta mezani. Mfano tu, Margaret let's say anasema analeta 100,000, mimi naleta 700,000. Zinawekwa mezani zote, za Margaret mezani na za kwangu mezani, ambayo ni ngumu sana nafikiri kwa ndoa nyingi kwa kuanzia, japo huko mwishoni zinaweza zikachanganywa. Lakini naamini kwamba kuna watu ambao hata baada ya kukaa kwenye ndoa miaka 40 wakapata pension. Pension ya mama ni ya mama na pension ya baba ni ya baba. Kama ni mapato ya mshahara, mshahara wa baba ni wa baba, mshahara wa mama ni wa mama, na usiguse wala usiupangie, ambao ndio unaleta changamoto nyingi. Sasa wale wakuni mishahara yao inakuweje?
Maanake sasa kama kuni inapata, mama anapata 500,000, baba anapata 100,000, kutakuwa kuna changamoto sana. Tunawashaurije watu wa namna hiyo? Kwa sababu hapo ndipo najua kuna shida. Alafu pia kuna lingine gumu zaidi kwamba kuna wanao kipato cha siri. Baba, wakina mama wana vikoba, wana vinini vile, kuna vikoba, kuna michezo, kuna nini, yaani kuna vikorokoro vingi. Subiri wavunje. Yaani kikoba kikivunjwa ndio utaona shughuli yenyewe ya mtaani. Japo Margaret sijui kama ana nini. Siku moja akivunja nitajua. Nasubiri kwa hamu. Lakini nataka kusema kwamba mama akivunja kikoba ambacho amekuwa akidunduliza au akivunja akipokea mchezo ambao ulikuwa ukizunguka, baba haruhusiwi kupanga. Nimepata mimi kuona experience za namna hiyo. Kwa baba dini ile leo wana kikao, nimeenda kwenye ukumbi fulani, kukuta kuna kikao upande wa pili, mimi napiga saxophone upande mmoja, upande wa pili kuna kikao kimechangamka sana. Nini leo wanavunja kikoba? Yaani ni full shangwe kwamba kila mtu anaondoka na pesa zake. Je, zinafika kule nyumbani? Na zikifika zinawekwa mezani na zenyewe? Kwa sababu unajua za baba ndio zinawekwa mezani zaidi.
Margaret ana kitu cha kusema.
Yeah. Nilitaka kusema tu kitu kimoja, ni kwamba hapa tunaelimisha jamii. Na katika kuelimisha jamii tunabadili mtizamo. Kwa sababu kuna mtu anafanya jambo kwa sababu anajua na amekusudia kufanya. Na mwingine anafanya jambo sio kwamba anajua. Vyovyote itakavyotokea tu, lakini kajikuta amefanya hivyo akifikiri kwamba ndio sawa sawa. Sasa tunachokizungumza hapa ni kuelimisha jamii ili mtu ajue kipi ndo kinachofaa na kipi hakifai. Either ataendelea kufanya isivyo sawa ama ataona kwamba mtizamo huu ndo sawa sawa, nibadilishe nilivyokuwa naelekea. Anaweza akafanya hivyo. Na nilichotaka kusema ni kwamba nilichotaka picha ambayo tunataka kuijenga kwa jamii ni jamii ifahamu kwamba tunapotafuta ni vyetu wote. Hiyo ndo message kubwa. Haijalishi ni mama ametafuta au ni baba ametafuta. Lakini hata kama baba ametafuta, ajue ni kwa ajili ya familia yake na mke wake, na mama ametafuta ni kwa ajili ya mume wake na watoto wake. Iwe hivyo. Mimi nakumbuka wakati fulani niliwahi kuwa na kibubu, nikamshirikisha Mise, nikasema sasa nikiwa naeka kibubu changu huku ndani, miaka zamani sana. Alafu sasa asijue kini cha nini. Nikamshirikisha. Tuko vijana sana, vile bado tuna mtoto mmoja tu wakati huo. Akanambia bwana wewe ndio unajua kuweka kwenye vibubu, mimi siwezi kuweka. Lakini nikaa naweka na anajua kipo pale. Ikatokea wakati fulani tumepita mahali tukawa hatuna hela na yeye akawa hana hela. Nikabomoa kibubu bwana. Nilipobomoa kibubu kile kilikuwa na mzigo wa maana kabisa enzi hizo. Sijui kama Misi anakumbuka. Akaona kumbe hichi kibubu ni kitu kizuri. Lakini lengo langu ni nini kuweka kile kibubu? Na wakati shida ilipotokea familia, mimi sikuweka pembeni kwamba nikakauka, nikasema kwamba nilimwambia tuweke kibubu akakataa. Lengo la kuweka kile kibubu ni kwa ajili ya familia. Sasa intention yako ni nini katika kile unachokifanya? Mimi ilikuwa ni kwa ajili ya familia yetu, sio kwa ajili yangu kama Margaret. Kwa sababu hata mtu anapokuwa na hela yake anahifadhi kwa ajili gani? Kwa msaada wa familia yake au kwa yeye peke yake? Kwa sasa mimi niliona faida ya kile kibubu ambacho nimekiweka. Sasa baada ya kile kibubu kukivunja tukatatua lile tatizo. Yeye alianza kuweka, ananipa sasa weka kwenye kile kibubu. Kwa sababu aliona kwamba kina faida. Kwa hiyo ana shilingi yake ananiambia weka. Weka. Sasa tatizo lake likaja hivi, yeye sio mtu wa vibubu kweli. Na akiweka anakumbuka. Kwa hiyo ikitokea tu hata sio kuna ile hela kuna sasa mimi si watufanyagi hivyo. Hiyo ukishaweka unasahau. Akipo kwanza. Nilikuwa naongea na ushuhuda wa zamani sana kwa sababu wako watu ambao mpaka sasa hivi wanakuwa hivyo na wengine wana account, lakini lengo la kuhifadhi nia yako wewe ni nini? Ni kwa ajili ya familia. Je, uhitaji unapotakiwa uko tayari kutoa kwa ajili ya familia? Ndio maana kwamba pamoja na kwamba ni mimi nimeweka lakini ni cha kwetu.